Mimi naitwa Luteni Kanali Onesmo Njau, ni mhandisi wa SUMA JKT kanda ya Ziwa. Tuko hapa kwenye ujenzi wa hospitali hii ya Uhuru hapa Chamwino, Dodoma, na tulikabidhiwa jukumu hili rasmi ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 6. Sisi kama SUMA JKT tumetekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Selemani Jafo wa TAMISEMI kama alivyoyatoa, na tumejipanga kuhakikisha kwamba kazi hii itatekelezwa kwa wakati. Kwa kuanzia sisi tumeshaanza upande wetu tumefanya kazi ya kujenga uzio, tumeandaa ofisi, store, tumeandaa sehemu za mesi, sehemu za kuishi baadhi ya watendaji. Kwa hiyo mazingira yale, kazi zote za awali tunazimalizia sasa hivi. Kwa kazi zitakazofuata hapa itakuwa sasa rasmi ni kuanza rasmi ujenzi.
Kwanza nishukuru leo kwa sababu nimefanya ziara maalum katika eneo ambalo tunajenga hospitali yetu ya Uhuru. Na kama wanavyofahamu Watanzania kwamba hospitali hii ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais mara baada ya sherehe za Uhuru mwaka 2018 alielekeza tuanze kujenga hospitali ya Uhuru. Lakini hata hivyo kutokana katika gawio iliyotokana na kampuni ya Airtel ambayo Tanzania imepata, Mheshimiwa Rais tena alielekeza fedha hizo tena ziende kuongeza nguvu katika hospitali ya Uhuru. Na kama ninavyokumbuka siku za nyuma hapa nilikuja tarehe 19 mwezi wa 6 kwa ajili ya kuangalia ujenzi, na siku hiyo maana yake nikaona sijaridhika kabisa sababu kazi ilikuwa haijaanza. Ndio maana nimetoa maelekezo kwamba ujenzi ule uanze mara moja na kutumia vikosi vyetu vya kijeshi, kwa sababu adhima ya wananchi ni kuhakikisha kwamba yale malengo ya Mheshimiwa Rais yanafanikiwa. Na nishukuru sana wenzetu wa SUMA JKT sasa wameshaanza kazi. Unaona kwamba site yote karibuni ekari 40 imeshasafishwa, takriban mita za mraba 160,000 zimekamilika. Lakini wameshajenga uzio huu unaona wa mabati umekamilika, lakini wameshajenga ofisi na kazi, manake baadhi ya vifaa vimeshawekwa pa site. Na kadhi manake tulichoelekeza kama nilivyoelekeza ofisini kwangu kwamba TBA ndio wataendelea kusimamia jengo hili katika suala zima la ramani na ushauri mpaka jengo linapokamilika. Lakini kwa utaratibu wetu ule ule tutatumia utaratibu wa force account, kwa sababu utaratibu huu umetupatia mafanikio makubwa sana sana katika kutekeleza kazi zetu katika mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa hiyo angalau leo nimeridhika zaidi kulinganisha na hali niliyokuta hapo mwanzo, na niwaombe sana wataalamu wangu kwamba tuache kufanya kazi kwa mazoea kama nilivyoweza siku za nyuma, kwamba tunapotoa maelekezo lazima ifanyike kazi kwa haraka. Lakini hata hivyo nimetoa maelekezo kwamba kazi hii ndani ya miezi 6 iwe imekamilika, ambapo mpaka mwanzoni mwa mwezi Januari tunatarajia kazi hii itakuwa imekamilika. Hospitali hii ambayo itakuwa ni ya kisasa zaidi, ambayo itakuwa ni hospitali ya Uhuru, wananchi wa Chamwino, wananchi wa Dodoma, lakini Watanzania wote watapata fursa ya kutibiwa katika hospitali hii ambayo mimi naamini itakuwa ni hospitali ya kisasa sana.